The floor is yours. Siblings, the floor is yours. Nyithind Otuoma, nyithind Ezekiel, nafasi ni yenu. The siblings, please just come and summarize. The siblings wa Otuoma, nafasi ni yenu. Just be there. Asante. So you know the order, and we request that you be brief as necessary. Very brief. Wakati hiyo inaendelea, tunaomba ushers wa kanisa muwe na vitu vya sadaka karibu, kwa sababu wakimaliza tutaingia katika kuona mwili na sadaka yetu ya mwisho. Familia pia, kama mko na namba maalum au paybill ya kutuma sadaka, mtatuambia tutangaze. Kama kuna yule angependa kutuma soft copy afanye hivyo. Thank you. Siblings, time is yours. Go ahead.
Good afternoon, everyone. My name is Maureen Otuoma. Standing before you are brothers and sisters for Ezekiel Otuoma. So I don't know if I need to introduce them. They can introduce themselves or I can introduce them. Can I introduce? Okay. So I'll give in order of how they were born so that they can introduce themselves.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi kwa majina naitwa Ruth Awuor Otuoma, lakini kwa majina ambayo inajulikana ni Night. Mimi ndio sister yake Otuoma mkubwa. Otuoma alikuwa rafiki yangu wa dhati. Nimepoteza rafiki. Sijui kama nitapata rafiki mwingine kama Otuoma. Otuoma na Rachel walikuwa wageni wa nyumba yangu. Hata wakikosana walikuwa wananipigia. Otuoma ananipigia na Rachel ananipigia. Kuna siku walikuwa wamekosana, wakanipigia simu wakiwa wote wawili. Nikawaambia wakuje kwa nyumba yangu. Wakakaa sana, nikapiga simu tena. Kukaa kidogo nikaona wamefika wote wakiwa wawili. Nikawaambia akile choo na mzee, mbona mnanichezeaga? Mnaniambia mmekosana, kila mtu ako kwake, ako vyake, na kumbe mko pale pamoja. Nimepoteza rafiki. Huyu mtoto wetu alikuwa anajua hata nikiwa na shida nikimpigia simu atanisaidia jinsi anavyoweza. Alikuwa mtoto mzuri kabisa, hata siwezi sema alikuwa aje. Tena alikuwa na upendo, upendo ile ya ukweli. Na mzee alikuwa anapenda Rachel. Kusema ukweli ya Mungu, mzee alikuwa anapenda Rachel. Ile mapenzi ya ukweli, si ile ya kubahatisha. Mimi nilikuwa ninawaona. Kwangu walikuwa wageni, hata majirani zangu wote wanaweza shuhudia. Walikuwa wageni wangu. Na nimepoteza rafiki. Rachel, pole. Pole sana. Ninajua bado uko. Utasimamia pale pa mzee. Hata nikiwa na shida sitaogopa kukupigia. Maana ninajua wewe ni mlo wangu. Kwa ubaya ama kwa uzuri tutasimama na wewe Rachel. Usituache. Tunakupenda jinsi ulivyo. Hata kama wengine watasema venye wanasema, sisi hatujali. Turudi tunajua familia yetu tuko pale pamoja. Kuongea watu hawezi kanishwa kuongea. Lazima watu wataongea. Ndipo nasema Rachel, pole sana. Na kwa mama pole. Kimberly pole. Pole sana kwa kupoteza.
Kwa uzuri ama akienda kusema maneno yake huku kwingine, yeye atajipanga. Sisi tuko naye na atekeshe mzee katika maisha yetu, na kama huwezi basi kaa mbali naye. Na si onyo hii, bali ni maneno. So kwa hiyo shemeji yangu, nakupenda na Mungu atakuongoza mpaka pale anataka yeye. Sisi.
Hakuna kitu tutafanya. Sione tuko hapa hivi hivi. Mimi kama mimi.